Habari za wakati huu fans, I hope mko vizuri, mko poa kabisa. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia vile vile unaweza uka comment kwa mshono wote ambao umeupenda, unaweza uka comment, uka like, uka share pia video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini hususan kwa wale madesigners, karibuni sana, maana madesigners huu ndio wakati wenu. Najua mlikuwa mnalalamika sana kutaka kujua wapi mtaweza kupata mishono iliyo bora, mishono mizuri, basi huu ni wakati wenu wa kuweza kuangalia mishono hii kwa pamoja. Kwa hiyo karibuni sana. Channel yetu inahusu mishono ya kisasa, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kudiscuss mishono hiyo kwa pamoja. Rangi zake zinakaaje, mishono gani ina trendi sana, inapendwa sana, lakini mshono huu unashonwaje au unadesigniwa vipi, kuhusiana na muonekano halisi wa mwanamke. Kwa hiyo channel hii ipo kwa ajili yako wewe Mtanzania. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha ili tuweze sasa kuona hiyo mishono ambayo jinsi gani ya kuweza kuidesign, lakini pia unawezaje kuchanganyia rangi kwa wale ambao wanapenda kuchanganyia rangi. Maybe unataka kuchanganyia rangi ya chuichui na black, au rangi ya muonekano mwingine, au unataka chuichui peke yake na ina muonekano gani, na hiyo nguo ina designiwa vipi, na nguo hiyo baada ya kuidesign inavaliwa sehemu gani. Kwa hiyo hii ndio mahali pako pa kuweza kujidai, pa kuweza kuuliza maswali, lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni yako na ushauri wako. Unataka tuongeze kitu gani, tuboreshe nini, unaweza ukaandika hapo chini na sisi moja kwa moja tutaweza kufanya vile ambavyo utakavyotaka. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wangu wote ambao wananisupport. Asanteni sana, Mungu awabariki. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion, mambo mazuri yapo hapa TZ Fashion na yanakuja. Maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri. Kila siku tuna upload video ya mishono ya kijanja. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendo wangu, haupitwi na kitu, lakini pia utaweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion, muonekano wa hairstyle, muonekano wa makeup,
Lakini pia vile vile muonekano wa mavazi mazima, yani mishono mizima. Kwa hiyo tunaweka mishono ya wedding, tunaweka mishono ya stara kama hivyo, lakini pia mishono ya suruali tunaweka aina zote za mishono mizuri tunaziweka hapa. Vitenge vizuri vote tunaweka hapa, lakini pia tunapata nafasi ya kudiscuss kwa pamoja kuhusiana na mishono hiyo, jinsi ya kuweza kuidesign, kuishona, inapangiliwaje rangi zake, mishono hiyo inakaaje, mishono hiyo kama ni red color rangi moja tunaifanyaje mishono hiyo na inavaliwa kwa wakati gani. Sasa basi mpendwa wangu, sitaki tupoteze muda, nataka tuende moja kwa moja kuanza kudiscuss mishono yetu kwa pamoja, designing zake zimeweza kudesigniwa vipi na muonekano wake unaonekanaje. Tukianzia na vazi letu hilo hapo la kwanza, muonekano wake wa mbele hupo hivyo, lakini pia muonekano wake wa nyuma upo namna hiyo. Hapo juu kuna marinda ya kugeukiana. Tayari designers wananielewa nikisema marinda ya kugeukiana. Ni marinda ambayo yanaangaliana kwa pamoja. Kwa hiyo katika mshono huo unaonekana kuwa na designing ya design hiyo hapo. Tukienda katika vazi zima la batiki. Batiki hapo mbele tumeweza kuweka mifuko, lakini mifuko hiyo tumeweza kuweka kitambaa chengine kwenye mikono ili tu kuvutia muonekano huo wa hiyo design. Lakini hii hapa nguo ni moja wapo ya nguo nzuri sana. Na nguo hii hapa nimeleta rangi mbili, kuna white pamoja na black. Nazungumzia rangi nyeupe na nyeusi. Lakini pia sijaacha nikasema acha nitafute mshono mmoja wa wedding mzuri, wa stara, wa kistaarabu kabisa ambao ni simple kama huo na una muonekano. Hii nguo niliwaambieni kwamba ziko mbili, kuna white na red, na hiyo ni ya white pamoja ile ya kule ni ya black. Na mshono huu hapa tunaona unaweza ukafunga kamba au usifunge kamba na ukawa na muonekano mzuri. Lesi imeweza kutawala katika muonekano hiyo ya hiyo dress. Muonekano wa dress inaonekana ni nzuri kutokana na lesi Ambayo umeweza kupakua hapo. Lakini pia vile vile nataka tuende tukazungumzia swala zima la couple. Red color imeweza kupendezesha sana, red and white, red and sorry, red and black imeweza kupendezesha sana muonekano wa hiyo nguo. Muonekano wa nguo umeonekana kuwa mzuri sana kutokana na rangi ambazo wameweza kuzichagua. Jamani, hii vazi, hii nguo sasa hivi ina trend. Hii nguo sasa hivi ipo hot na ni nzuri hiyo nguo na ina muonekano mzuri kweli kweli. Na pia kuna mishono kama hiyo hapo tunaiona. Jamani, hii mishono ni ya simple. Simple, yani nikishazungumzia habari za simple tayari mtu anajua. Wale ambao wanapenda migongo wazi, vazi la mgongo wazi ndio kama hilo tunaloliona hapo. Ni jeje moja nzuri matata sana. Jeje imetulia, ni nzuri na ina muonekano mzuri kama hivyo tunavyoona hapo. Muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia sana. Lakini tukienda katika mavazi mengine kama hayo ambayo tunayaona hapo, ni dress yake ni nzuri. Dress yake inaweza kuvaa muda wote jamani. Kwa wale ambao wanapenda simple simple. Kuna shati za vitenge ndo kama hizo, blouse nzuri moja hapo nzuri sana za vitenge, zina muonekano mzuri wa kupendeza. Lakini pia kuna nguo nyingine hizo hapo, kitenge kimeweza kutawala hapo. Tunaona kabisa kuna lesi imeweza kushamiri hapo na kuwa na muonekano mzuri. Lakini pia jamani, mpendwa wangu, nikasema hapana, lazima niweke batiki. Batiki sasa hivi zimekuja na on top, zimekuja zina trend sana, zimekuja zinapendwa sana. Kwa hiyo muonekano wa batiki bado unaendelea kutoka na kupendwa sana. Kwa hiyo nitaleta mavazi kadha wa kadha kuhusiana na batiki, lakini pia muonekano wa mavazi husika, mavazi mazuri ambayo mtu anaweza akavaa na kupendeza. Tukiendea na vazi hilo hapo. Jamani, hili vazi kwa muonekano, hili vazi ni la heshima kwa sababu unaweza kuvaa na mtandio na ukapendeza sana kama unapenda kuwa la kawaida. Na pia kuna vazi hilo hapo tunaloliona jamani. Yaani hii ni full fashion. Jamani, hili gauni la fashion. Kwa wale wapenda fashion tayari jamani, mtu ananijua hapo anazungumzia kitu gani. Jamani, mimi napenda sana nguo za rangi nyekundu. Nisiwaambieni, napenda sana nguo za rangi nyekundu. Nguo za rangi nyekundu ni nzuri na zinavutia sana hata kwa muonekano wake. Even if black. Na hata pia nilishai kuzungumza nikamwambia jamani, mimi huwa napenda sana nguo za rangi moja. Sipendagi nguo ambazo zinakuwa na rangi tofauti tofauti, kwa sababu ukichagua nguo za rangi moja ukaweka ua, ukadesign vizuri tu na unakuwa na muonekano mzuri tofauti na ile ambavyo utakavyokuwa unaiweka wewe mwenyewe. Na pia unaweza ukachanganyia rangi kama hivyo, rangi kidogo sio sana, ukawa umependeza. Aina ya gauni hili hapa unaweza ukafunga mkanda au usifunge mkanda, ukavaa hivyo hivyo na ukawa una muonekano mzuri kabisa katika hiyo dress hapo unayoiona. Lakini pia nataka tuzungumzie kuhusiana na swala la dress hii hapa, ngazi tatu ambazo ngazi tatu zake zimeshonewa hapo kwa hapo. Ni moja hapo ya gauni zuri sana, la kupendeza na la kuvutia sana na la muonekano mzuri sana. Kwa hiyo mpendwa, naombeni comment sana katika hiyo video hapo. Nataka comment nyingi sana niloweka video, nataka comment, like na ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujifunza vile ambavyo tunavieleza hapa. Mpendwa wangu, mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba nawapenda sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.